Nitumie fursa hii kukushukuruni nyinyi masheha mlioteuliwa na kuhudhuria kwa kukubali kwenu uteuzi huo, na hii ni ishara ya kwamba mko tayari kutumikia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kupitia wilaya ambazo mtakwenda kufanya kazi nazo, kwa maana wilaya ya Kaskazini A Unguja na wilaya ya Kaskazini B Unguja. Yumkini nina imani kuwa kazi hiyo pia itakwenda kuendelea katika ngazi za shehia mtakazokwenda kuziongoza. Kwa hiyo pia nami nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote waliopata fursa na heshima ya kuteuliwa kuwa masheha katika shehia mbalimbali za mkoa huu. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, kazi ya uteuzi wa masheha ni kazi inayofanywa kwa mujibu wa sheria. Na kwa sisi upande wa Zanzibar ambao tuna masheha, sheria namba 8 ya mwaka 2014 katika kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kuhusiana na uteuzi wa masheha na baadaye sifa za uteuzi huo. Lakini kando na hicho, kifungu kinachofuata namba 9 pia kinaeleza kuhusu kutenguliwa usheha kwa mujibu wa sheria. Ninayasema haya yote mawili kwa sababu na sisi wenzenu tunaopata fursa na heshima ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, mimi huwa nawaambia wenzangu kwa maeneo yote ambayo nimepata kupita kwamba ikimaliza kazi ya kuteuliwa, unachosubiria ni kazi ya kutenguliwa nafasi yako. Cha kumuomba Mwenyezi Mungu ni kimoja tu, kwamba wakati wa kutenguliwa nafasi hiyo basi utenguliwe kwa kheri, sio kwa shari. Hivyo nanyi ambao umepata heshima hii, nikuombeni sana. Nafasi hizi ni za wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja, si ya kwako. Kila mwananchi wa Kaskazini Unguja aliyetimiza vigezo na sifa kwa mujibu wa sheria anayo haki ya kuteuliwa kuwa sheha. Kwa hiyo mimi na wenzangu wakuu wa wilaya na wenzangu wote tunayo matumaini makubwa kwamba kila aliyepata nafasi hii atakwenda kuitendea haki, atakwenda kuitendea haki ya kuitumikia ipasavyo. Masheha wote tuliowateua tumewateua kwa dhamira ya kwenda kutumikia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hakuna sheha wa mtu. Mimi nimepewa mamlaka lakini sina sheha. Kuna masheha ambao wao watakuwa ndio ngazi ya kwanza ya serikali. Kwa kila mwananchi atakayekuwa na changamoto aanzie kwake kupata huduma mbalimbali za serikali. Wazee wangu na ndugu zangu, nalisema hili mapema, na nalisema mapema kwa sababu pengine kwa sasa kila mmoja wenu amefurahi, lakini na utakapofika wakati ule wa kutenguliwa usije ukachukia. Furahi, omba utenguliwe kwa salama na amani. Ndugu zangu, tuna matatizo na changamoto nyingi katika shehia zetu na maeneo yetu mbalimbali ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Na changamoto zote hizo, mtu wa kwanza atakayeulizwa ni sheha, ndo wa kwanza atakayeulizwa. Kwa hiyo kwa kweli tumekubebesheni mzigo mkubwa, na sie tunaufahamu. Mkoa wetu una shehia 75. Leo tumeapisha masheha 60. Kuna shehia 12 masheha wake walioteuliwa au wateule wana dharura mbalimbali za kutokuhudhuria katika kiapo cha leo. Na kati ya hayo pia 15 zilizobaki Kuna shehia tatu masheha wake tuliowapa uteule, tumetengua pia uteuzi huo kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo shehia tatu tutazipa nafasi ya kukaimu watu watatu kwa muda, sababu kuteua sheha ni utaratibu, na ni utaratibu ambao unatakiwa uanze hatua kwa hatua mpaka kukamilika kwa ngazi zote. Kwa hiyo niseme tu kwamba shehia hizo, moja ipo Tumbatu, moja ipo Kaskazini A na moja ipo Kaskazini B. Kwa upande wa shehia ya Tumbatu tuliyotengua uteuzi ni shehia ya Mtakuja, na kwa upande wa Kaskazini A shehia tuliyotengua uteuzi ni shehia ya Gamba, na kwa upande wa Kaskazini B shehia tuliyotengua uteuzi ni shehia ya Donge Pwani. Hayupo hapa eh? Maana sije nikawa nimemtengua nilokwisha kumwapisha sasa hivi, ili ni reverse kabisa hapa hapa, sije nikawa nimeikosea kuitaja.